Uliona clip ya Kajala na Harmonize ule usiku wa A-list. Baadhi ya watu walisema mbona kama Harmonize anamlazimisha Kajala, Kajala kama muda haipo kabisa.
Kajala break hazifungi kwa Harmonize, Harmonize break hazifungi kwa Kajala. Kajala jioni, Harmonize kashamaliza. Harmonize akimwacha Kajala ataenda kwa nani? Nani atampokea Harmonize? Kajala akimwacha Harmonize, nani atampokea? Sasa atakuja mtu kumchezea jamdampo. Akae na mzazi mwenzie, mkubwa mwenzie, saizi washakuwa mababu, wakae wale familia, watengeneze familia, wazae katoto kamoja kauzeeni, maisha yaende.
Mzazi mwenzie nani?
Si huyu mzazi na huyu mzazi. Huyu Kajala na Paula, huyu Kajala Harmonize anazuu. Si mzazi mwenzie.
Unaposema Kajala jioni ni maji ya jioni ndio
Yaani saizi inabidi amng'ang'anie, hana pa kwenda.
unamng'ang'ania Harmonize.
Anakwenda wapi?
Akapata riziki sehemu nyingine.
Wapi? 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 Mchezo ngoma gani Kajala hajacheza? Mchezo gani Kajala hajaucheza? Kitu gani duniani Kajala hajakiona? Labda ufalme wa mbinguni ndio hajauona.
Wanasema waliachana hapo katikati.
Wale hawaachani, wale wana visasi. Yaani wale kila mtu anavimba. Na ndio anaambia nyinyi achaneni huo utoto. Kaeni fanyeni familia. Mmoja akiacha utoto watafanikiwa.
Baadhi ya watu wanasema Harmonize kama nguvu yake ya ushawishi imeshuka kwa sasa hivi.
Sio imeshuka. Harmonize anahudhuria sherehe nyingi sana.
Anaonekana sana.
Aache kuna baadhi kuhudhuria sherehe nyingi sana. Na hii kila siku naongea na management ya Harmonize. Sio kila shughuli anahudhuria sherehe nyingi sana. Kuna ule exclusive unapungua.
Hiyo nayo unaongea ukweli.
Anahudhuria sherehe nyingi. Yaani kuna kipaimara, mtoto wa Paulo ana kipaimara yupo. Mtoto wa Paulo leo anakunywa maji yupo. Leo Kajala anavua samaki yupo. Leo Lamata Village umeenda kumtenda nyusi fulani yupo. No.
Mtinda juu.
Inabidi apunguze. Kuna baadhi ya sehemu management hapa na dini na management sio msanii anaona sawa. Management hapana, mapenzi na kazi vitu vili tofauti.
Sasa si mapenzi, si anamfuata.
Pokonyeni funguo za gari zificheni. Geti funguo potezeni, hamna kwenda.
Kitu kingine ambacho watu wanasema Insta ni kwamba Baba Levo alikuwa anachomoa betri. Kuna swali nilimuuliza Diamond kwa nini hajaja na mke wake pale. Wakati anataka kujibu Baba Levo akasema mke wake mjamzito, sasa atazunguka naye kila sehemu.
Ni kosa pia swala kama hilo kuliweka mtu chawa kujibu swali kama hilo. Anapaswa mume ndo ajibu. Unajua pia Baba Levo amemkosea Zuchu. Amemchukulia Zuchu kama ni jambo jepesi. Ujauzito ni jambo jepesi jepesi tu. Ukitaka kujua ujauzito sio jambo jepesi, ingia kwenye vitabu vya dini. Mwanamke mjamzito, ndio maana mwanamke mjamzito akipata bahati mbaya anakwenda peponi moja kwa moja. Angalia uzito wa mwanamke mjamzito. Usiwe kusema mwanamke mjamzito ataenda naye kila sehemu, amekosea. Na hapa ni wakati sasa wa Mwambino kumkanya chawa wake, amkanya, ambie no, unavuka mipaka.
Baba Levo
Yule mwanamke yupo katika kupambania uhai.
ilibidi asemee pale pale.
Hakupaswa pale sema, alijibu mwenyewe Mwambino.
Yaani Baba Levo alivyosema pale ilibidi Diamond amrekebishe pale.
Amrekebishe pale pale, aseme tafadhali no, usimseme hivyo mke wangu. Kokote ulipo mke wangu, my love one, najua sasa hivi tunatarajia kuwa na furaha na sikupenda uchoke, sikupenda
Sasa jambo si lilikuwa limefichwa tangu muda.
ndio aseme kwa namna yote, angeficha kwa namna yote. Yaani namna yote mwingine akumfanya tu awe vizuri.
Na ulisikia kuna ile Alia akaenda mbele akaongea afu Baba Levo akasikika pembeni anasema Shem naomba mic. Ulisikia?
Ni shemeji, kuna mtu asijua kama
Sasa Shem inaweza kuwa kwa mtu yeyote.
hapana, kwani asijua kama wewe hujui kama Alia kabla hata ile helikopta hajapata changamoto tunajua kama ni shemeji yetu. Wewe hujui? Wewe ile helikopta iliyoanguka Marekani iliyombeba Alia.
Helicopter.
Wewe ulikuwa hujui kama Alia ni shemeji yetu?
Sikuwa najua vipi.
Alia ni shemeji yetu kitambo, na Alia kazaa mtoto kaambiwa usimuonyeshe kwenye mtandao utakula raha za dunia. Na anakula raha za dunia, amuonyeshe.
Na wanaosema ameolewa mke mdogo.
Of course lina ukweli wake
Kweli wake uko vipi?
mwingi sana.
Ukoje?
Unauliza taarabu Pemba tena. Wewe ujiulize Alia baada ya kuanguka kwenye helikopta alirudi vipi kwenye kazi ya kawaida? Wakati bodi na management ilimkataa, alirudishwa vipi kazini na aliishi vipi kazini? Helikopta imeanguka, tulitegemea pale kila kitu kita separate, lakini aliendelea kusurvive. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Alafu angalia jambo lilivyo.
Kiukweli, kiufupi, Zuchu kama hajachukua maamuzi ataendelea kutumika na ataendelea kumsindikiza mtu kwenye utajiri.
Sasa upo kwenye biashara.
Naambiaje? Awepo kwenye biashara, awepo kwenye nini, kama hatoshtuka ataendelea kutumika na ataendelea kumsindikiza mtu kwenye utajiri. Akija kushtuka too late, mambo yameisha, mwenzake bilionea, yeye ndo kwanza ataanza kutuuzia vireja. Unajua watu wa Zanzibar na vireja.
Kwa nini vileja kuja kwa mwache bana?
Nakwambia Call to action. Unajua kitu chochote kinaanzaga na matukio. Call to action. Ndio hilo hapo.
Unaona wakati tukio lile linafanyika na nini, watu wakatambulishwa baba mkwe. Baba, unajua wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unakataa zinaa na unasema watu wahalalishe mambo.
Nilimuona pale Ommy Dimpoz kamuita.
Waolewe au wao. Si mjombake Omi yule.
Mjomba wake Omi ndo kakajieka pale.
Ndo Omi anakuambia sasa hivi yeye na Diamond ni mtu na cousin wake.
Ni ndugu sasa hivi. Lakini sasa wameoana.
Umeona ndio?
Basi kama wameoana ni haki. Uislamu unataka hivyo. Wallahi amefanya jambo jema. Yaani kwa hilo kafanya jambo jema sana.
Sana. Sana sana.
Na najua mchepuo kaupiga Omi. Omi anautaka sana undugu na Mwambino. Ommy Dimpoz anautaka.
Kwa hiyo ndo amemuunganisha mjomba wake.
Omi anautaka undugu na Mwambino usiku mchana.
Bana, Mama Dangote sio mtu wa hivyo.
Nakwambia. Sio kumuunganisha, ni kumwambia uncle. Changamka hapo.
Oa.
Hewa. Mwite shehe, piga goti.
Mashallah mi
Nimependa wallahi. Na Mama Dangote anaonyesha dunia kuwa furaha jipe mwenyewe. Usisubiri kupewa furaha na mtu. Na mtu unapopewa nafasi behave. Ile ni funzo anatoa kwa sisi wanaume, lakini kwa watu ambao wametuzidi umri. Furaha jipe, jichague wewe kwanza.
kabla ya mtu mwingine yeyote.
Kabla ujichague wewe.
Wote huwa anaingia kwenye ndoa.
Yes.
Akai na mtu eti boyfriend,
Mama Dangote dini anaijua. Mama dini anaijua, mimi namjua dini anaijua. Na usikie mambo anafanya mwanae anapendezwa nayo. Kuna muda hadi anasemaga mimi namwambiaga oa.
Usifanye zinaa, oa.
Kabisa.
Huenda ndo alimshawishi kumwoa Zuchu.
Mzazi ana asilimia kubwa sana kumshawishi mtoto kuoa. Asilimia kubwa sana.
So hongera kwa Mama Dangote.
Hongera kwa Mama Dangote. I'm so proud of her. Inshallah tutakutana peponi.
Ulimwona Manara Zailisa na Dulla Makabila?
Nimeona pale wale bado hawaja move on.
Sasa wapi? Dula na Manara.
Wote hawaja move on kwa Zaidi.
Dula alisema kwenye interview kwamba hajamu
Mimi nakwambiaje, wote kuanzia mzungu, kuanzia Dulla Makabila hawaja move on kwa lile Zai muliona minyama nyama yake akiiachiaga.
piga.
Kwanza minyama, kuna picha moja akapiga na mtoto wake minyama ile unaiona ile. Ukishawaza ile minyama nilikuwa naimiliki kwenye 6 kwa 6. Sasa hivi sio yangu, yuko mluga lugha mmoja ndo anaimiliki. Lazima umie.
Wacha kumuita shemeji mluga.
Mimi namjuaje? Yeye mwenyewe hatujui kama mimi najua ni mluga lugha.
Sasa kwa nini unasema mluga?
Atuonyeshe tumjue kama sio mluga lugha.
Sura haionyeshwi lakini unamwona mluga.
Basi mimi ndo nimesema hivyo. Ila ile Zailisa minyama yake ile, hata max yake watapata tabu sana. Na sasa hivi nazidi kujiachia, hana michirizi. Nimemwangalia humu hana michirizi Zailisa.
Ulikuwa unatafuta nini Mama Duma mwana?
Sasa swaiba wangu nilikuwa ile kipindi kile analetea ile kadi ile kwenye ukingi ile sijui kwenye sherehe gani. Nilimwangalia nikamwambia Zai hauna michirizi, hana michirizi Zailisa.
Ukamwambia kabisa sasa.
Akaambia MWIJAKU sina, akanifungulia kweli. Sina.
Ulimuuliza?
Kwenye hapa kwa michirizi sina kwaga hapa kwenye kifundo. Hana michirizi, nimuuliza. Sasa imagine una
Sasa wewe unaulizia michirizi ya mwanamke wa mtu mwingine.
sinijue wanateseka vipi hawa. Mzungu na Dula wanateseka, wanateseka.
Ukishajua. Ukishajua.
Zai zuri lile na nimeambiwa lina shughuli. Zai ana shughuli ndogo. Kwenye 6 kwa 6. Kama umekuja zako unakunywa zako diklopa sijui una kiuno, una pressure, usiende pale.
Mimi kajua unavyosema. Sasa MWIJAKU, kuna mambo mengine huwezi kutolea ushahidi. Hayo mambo ya
Sasa kwa nini wanalia wale wanaume? Wewe jiulize wanalia nini? Kwani wanawake hamna? Yaani wewe jiulize wanalia nini wale wanaume?
mapenzi.
Sasa mapenzi ni kitu gani? Si ufundi. Mapenzi hata mbwa anafanya.
Sasa wewe una mke, unasemaje mambo ya ufundi wa mtu mwingine?
Ufundi. No, mimi ndio maana nasema kitu kwa wanaume wanachosumbuka. Sasa mimi muona analia kwa Zailisa. Wale wanaolia kwa Zailisa. Mimi niko na mtoto wa Kichaga. Full package. Elimu, muonekano, rangi. Ndio akatulia ndani.
Umeanza na elimu kwanza.
Huwezi kuwa mwanamke darasa la 7.
Unaoa tu, mapenzi ni elimu.
Hapana, hupaswi kuwa mwanamke darasa la 7. Wanawake darasa la 7 wanaolewa na watu wa Mburahati.
Kuja kumbulati.
Kama Gea kaolewa kamaliza darasa la 7 juzi kajikongoja ka graduate katoka Mburahati kahamia Bunju.
Sasa katokea wapi?
Si aliolewa kwani Gea alikuwa anakaa si Mburahati wakati anasoma kamaliza darasa la 7.
Ni Geada huu.
Gea Habib darasa la 7 A.
Sasa hivi uko Bunju.
Bunju katoka baada ya kusoma certificate stakabadhi ya media. Hivi uko zake Bunju. Uwezo yani darasa la 7 ni Mburahati.
Bana King, uliona show yake kule?
Hatari sana. Sio tu show. Umeona kwa miaka 10, miaka 30 ya Bongo Fleva alivyotokea.
Yeah, niliona.
Yani King ndo kafanya ule usiku uwe mzuri.
Alafu yeye ndo alifanya watu wengine wa perform muda mchache sababu aliingia hakuwa kwenye ratiba.
Sasa mfalme akishakuwepo unabidi uweke takataka nyingine pembeni.
Mambo yanabadilika.
No.
Usite takataka mwenyewe. Please.
Nini?
Usite takataka.
Nini? Yaani takataka kitu gani?
Si takataka gani sasa?
Ndio kama mfalme akiwepo huwezi kufananisha takataka yote na mfalme. Mfalme akiwepo huwezi kufananisha takataka yoyote nyingine.
Mdomo mmoja.
Ndio maana ukumbi mzima ulianza kuimba Alikiba, Alikiba.
Mdomo mmoja.
Huyu ni mfalme wa Bongo Fleva. Mwambino mwenyewe anaimba wimbo ule.
Zamani wasanii ilikuwa wakiperform kwenye birthday au harusi watu walikuwa wanawasema sana, lakini sasa hivi wamegundua.
Billions of money wanalipwa.
Yep.
Billions of, unajua ile analipwa Alikiba? Uperform kwenye shughuli.
Mimi sifahamu. Wewe
Ndio kana mimi jirani nitakwambia. Au Harmonize alivyoendaga kule kanda ya Ziwa.
ukanda ule wana hela sana.
Na nataka niende safari ya kwenda kutafuta eneo kule nijenge.
Licha ya eneo unaweza kwenda kuokota sana.
Sio kuokota, mimi ndio nitawakotesha. Kuna mtu anaenda kumzidi Salah. Ndugu yangu.
Sasa haba na haba.
Hapana, mambo ya haba na haba. Ukishakaa na Salah unachagua upande. Mambo ya haba na haba unafanya wewe.
Huwezi kwenda kule.
Hapana, wewe nani anamshinda Salah? Wewe shika adabu yako.
Ulipenda nini kwenye harusi ya Katoro ile alio perform Ali?
Ile kwanza nimependa kwanza confidence ya matajiri wa pale. Hawako busy, yani wale kama Waarabu. Yani huwezi kumkuta na vitu vingi. Kanywa zake, kamaliza, kapoa. Hana vitu vingi.
Bibi harusi alishuka na helicopter ile
Alishuka ndio bi harusi alishuka na helicopter, lakini nimependa wale matajiri, wale wazee.
appearance yao.
Hawana ubizi na mambo mengi. Angekuwa Mwambino hapo.
Macheni sijui nini.
Sio tajiri lakini atajishaua. Hapo vitu vyote umekopa.
Sema Diamond ana moyo sana.
Vitu vyote share, vitu vyote ka share. Viko
Hivi unajua Mwijaku ungepewa moyo wa Diamond ungefika mbali sana.
Diamond nani? Mimi ningepewa nani? Mimi namjua Mwambino. Wewe Diamond unamjua wewe, mimi namjua Mwambino.
Ungepewa moyo wa Mwambino ungefika mbali sana.
Ah, ningekuwa mwaminifu.
Kwani sio mwaminifu?
Ah, muongo muongo, mtu muongo muongo anasema watu tunalipia kodi afu anakuja unalipia wawili.
Hiyo imekuuma sana Mwijaku.
Sana. Oh, nanunua helicopter. Helicopter sio kwa hapa. Wewe msanii unatembea Rolls Royce miaka 20. Gari inapiga breki, inapiga keki.
Kwa umepewa gari jipya ndio unaanza kusema magari ya
No, mimi nimepanda lile gari nalijua.
Rolls Royce. Gani umepanda?
Kwani sikupanda? Ah, mimi jipya nimelipanda ninapiga kelele.
Ulienda ku experience.
Na nilimwambia mle, nikamwambia mbona ninapiga kelele?
Akasema
Ah, bwana hamna breki zimeingia maji.
likiwa jipya kabisa.
Na leo nitaliposti leo.
Mwache.
Kwani nimwache kitu gani? Nakwambia, call me. DC Mwijaku expensive life.
Hivi ulisema nini kuhusu you better watch your back?
Ona. Ah, no, alikosea unajua.
Dubai?
Angewaingiza kwenye matata na nili Azam TV.
Akina Majid.
No, Azam TV.
Azam TV.
Azam TV pia ndio wanaingiza kwenye matata TRA. Yaani muda mwingine shows zikiwa live behave.
Sema waliwahi.
Sasa ndio Mungu amesaidia wamewahi. Mungu amesaidia. Wasingowahi. Ingekuwaje?
Ingeleta shida.
Basi ndio hayo tu.
Hii ni nini?
Yes, anatembea.
Maji.
Ah, ni maji ya Zamzam. Huwa Jumatatu natembea nayo haya. Nafanya hivi Jumatatu. Umeona kama hivi? Nasema bismillah.
Unakunywa kidogo tu.
Hapa nikutane niongee na mtu yoyote. Yoyote atanisikiza ninachosema. Mimi hata leo hapa nasema hivi, ninyi afu niseme nataka uwe mke wa pili ukatai. Ninyi haya niweke nia.
Kunywa.
Ah, sasa utakubali mimi nitakupeleka wapi?
Siwezi kukubali mimi.
Ah, sasa sitaki utakubali nakwambia.
We.
We haya maji ya Zamzam yanatoka Saudi Arabia Maka.
Haya yametoka wapi?
Maji ya Zamzam.
Ulibeba kakopo kadogo.
Ah, nimepewa na rais, makamu wa rais wa Dar es Salaam African Arafat alivyoenda kuhiji, amerudi nayo akanipa. Yaani mimi nikinywa nikitia nia Sarafina.
Wewe ulivyoenda ukurudi nayo?
Ninao lita 5 nzima hapo. Mimi nikijipaka usoni hivi, wewe ukiniona unashangaa. Unaona kuna mtu mimi akinitazama usoni anatetemeka anaangalia chini. Haya hapa maji. Mimi nikinywa nitie nia nikisema Sarafina nataka uwe mke wa pili hukatai.
Ndio maajabu yake.
Yana nguvu ya maji ya Zamzam. Au nifike tajiri nimwambie nipe milioni 10 kwenye kazi hapa.
Au zile umepoa unakunywaga haya maji kwanza.
Lazima. Bismillah.
Allah.
Siku ya leo yote chochote nitakachosema kun fayakun ya maji ya Zamzam.
Unauza?
Ah, nenda kayafuate mwenyewe Saudi Arabia. Niuze haya. Ona ninavyoyatundia kama roho yangu kidogo kidogo.
Lakini ukiwa nayo hayo utembei sehemu ambazo sio.
Ah, huwezi kwenda sehemu chafu. Wala siwezi kukutana na mwanamke sijui mzini. Hiyo ni mimi hapa pure.
Okay. DC, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako.
Eh bwana, nawapenda sana mashabiki wangu. Keep waiting. Tarehe 8 mwezi wa 8 kuna jambo kubwa linakuja. Wanasema GSM featuring Mwijaku. Kitu gani hicho kinakuja?
Aristotle aliniambia sijui ile gorofa lako la kule kwake ni kichochoro.
Tena umenikumbusha. Aristotle anajenga gorofa, kaanza floor ya kwanza anaweka nondo milimita 8. Wewe Nondo milimita 8 haiweki kwenye rooftop. Milimita 16. Yaani kajenga floor ya kwanza kaeka nondo milimita 8. Eti naeka simenti kali, usijidanganye litaanguka ile uwe familia. Nondo milimita 16 ndio unatandika jamvi, unakuja ya pili unatandika jamvi. Sasa kaanza kuweka milimita 8, wewe utaua watu. Kwanza gorofa analojenga swala kwake. La Madangote. Yeye ni msimamizi tu. Hey.
Sema ile nyumba ya madala ya Madangote na yenyewe nzuri.
Kali sana.
Kali sana.
Sikaifanyia renovation kali sana.
Kali sana.
Kali sana.
Yeye kasema anakuja na gorofa hilo, wewe la kwako lile cha mtoto.
Tupo. Mimi tarehe 8 naambia akae GSM featuring Mwijaku. Kitu gani kinakuja?
Hala.
Hala!